Rais William Ruto amewasili nchini Italia kuhudhuria kongamano la mataifa yenye uwezo mkubwa wa kiuchumi duniani maarufu G7. Rais Ruto ni miongoni mwa viongozi watano wa Afrika walioalikwa kwenye kongamano hilo la mataifa ya Marekani, Uingereza, Kanada, Japan, Italia, Ufaransa na Ujerumani. Kongamano hilo linalenga kujadili hali na jinsi ya kuimarisha uchumi kote duniani. Viongozi wengine wa Afrika wanaohudhuria kongamano hilo ni Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi, Rais wa Algeria Abdelmadjid Tebboune na Kais Saied wa Tunisia. Rais Ruto anatarajiwa kueleza mikakati ya Muungano wa Afrika ya kuimarisha na kuendeleza amani kote barani Afrika.
The president has catapulted Kenya's diplomatic profile. Ameinua profile ya Kenya sana. Kenya is being seen increasingly as an anchor state on the African continent. The president himself has been assigned the role of championing AU reforms. Okay, so these are very significant assignments that the president has. Now, the president will use this platform, therefore, not just to speak generally, but to speak for Africa. He has an opportunity to call for Africa to become a member for the UN Security Council reform, so that Africa can have a voice, a permanent voice on the African Union. There's a common African position which the president can articulate on behalf of Africa.